Haya ni maneno ambayo Zari anamtumia Diamond Platnumz indirect kwamba Diamond Platnumz, chukua ujumbe huu na kama ujumbe huu utakufikia basi mashabiki zako wataupata vizuri kabisa ujumbe huu. Watanzania siku zote wanatamani sana turudishe siku nyuma. Of course tunatamani sana turudishe siku nyuma na tuone kwamba Diamond Platnumz na Zari wanafika mbali kabisa. Hilo ni jambo ambalo Watanzania wengi wanawish katika mahusiano yote ambayo Diamond Platnumz amekuwa nayo. Siku zote watu wengi wanatamani Diamond Platnumz pamoja na Zari warudiane. Unajua, ukifanya hata research ndogo tu utaona kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anatoka na Tanasha Donna alikuwa ni kama hana raha sana, lakini pia hiki kipindi ambacho Diamond Platnumz anatoka na Zuchu ni kama anajificha hivi na hana amani kabisa akiwa na Zuchu na vitu kama hivyo. Lakini mimi na imani kwamba umejionea Zari akiwepo na Diamond Platnumz, unaona kwamba Diamond Platnumz anajiachia, anajiposti vizuri kabisa na anakuwa ni mtu mwenye furaha, anapendeza. Ndio maana watu wengi wanatamani sana siku moja kwamba Diamond Platnumz aweze kurudiana na Zari the Boss Lady, waweze kulea watoto wao na maisha yaweze kuendelea mbele kwa amani na vizuri kabisa. Sasa bana, kuna jambo jipya. Kuna hii hapa video ambayo Zari ameiposti kupitia Snapchat na pale chini ameandika Mrs Shakibu. Zari ni Mrs Shakibu, na hapo chini ni kama anatamba kwamba yeye ni Mrs Shakibu. Na kwa comment mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini, watu wengi wanasema Zari ni kama ndo anazidi kumkomoa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alikuwa na chombo kizuri kabisa na sasa hivi Zari anazidi kupendeza. Watu wengi wanasema picha hizi na video hizi Diamond Platnumz akiziona sijui anajisikiaje baada ya kumpoteza mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwanamke ambaye anajipenda kama Zari the Boss Lady. Ndio maana watu wengi wanasema huu ni ujumbe wa Diamond Platnumz wazi kabisa kwamba lazima ajutie kumpoteza mwanamke mzuri kama huyu hapo. E bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa ya kuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.